Kumezuka utata mkubwa kuhusu maadhimisho ya kitamaduni ya Chenda Chenda tarehe 9 mwezi huu kufuatia tangazo la jana la serikali ya kaunti ya Kilifi kuandaa maadhimisho hayo katika uwanja wa Chuo Kikuu cha Pwani mjini Kilifi.
Chenda chenda. Chenda chenda.
Tangazo hilo limetokea wiki chache tu baada ya wazee wa kaya zote za Wamijikenda kukutana katika kaya ya Rabai na kuamua kwa kauli moja kwamba maadhimisho hayo yatafanyika nje ya kaunti ya Kilifi na kufanyika katika kaunti ya Kwale.
Kwa kifupi ni kwamba tumeketi katika mkao wa kaya zote tisa ili kutafuta mpangilio wa sherehe za Mijikenda ama za Chenda Chenda za mwaka huu, na kuliana kwamba hizi zitafanyika kule Kwale.
Mara tu baada ya wazee hao kutangaza kufanyika kwa maadhimisho hayo katika kaunti ya Kwale, serikali ya kaunti ya Kilifi ikatangaza maadhimisho hayo kufanyika katika Chuo Kikuu cha Pwani yakiongozwa na Gavana Gideon Mung'aro.
Kwangu mimi kama Mkwale ni siku ya furaha kubwa, kwa sababu tumekaa na Mijikenda wote, miji tisa, na tumekubaliana kwamba Chenda Chenda ije Kwale, na nimeikubali na nimeipokea.
Hatua hiyo ya serikali ya kaunti ya Kilifi imezua maswali mengi kuhusu umoja wa Wamijikenda.
Chenda Chenda hii iwe kama ile ya mwanzo tuliyoifanya Kilifi. Pia nataka ipite Chenda Chenda ile, zisiwe kama zile zingine ambazo zilikuwa za kama ambavyo kuna makosano. Zile tofauti zetu za Wagiriama na Wadigo ama za Wakwale na Wakilifi leo zimeondoka. Kwa hiyo ndio sababu nikakubaliwa kupewa hiyo Chenda Chenda Kwale.
Kulingana na mratibu mkuu wa mipango Tsuma Nzai Kombe, sherehe hizo zitafanyika eneo la Kaya Mtswakara, eneo bunge la Kinango, kaunti ya Kwale.
Tumeketi katika mkao wa kaya zote tisa ili kutafuta mpangilio wa sherehe za Mijikenda ama za Chenda Chenda za mwaka huu, na kuliana kwamba hizi zitafanyika kule Kwale.
Huenda utata huo ukatia dosari umoja wa Wamijikenda ambao ndio maudhui ya maadhimisho hayo. Hii si mara ya kwanza tofauti za kuandaa maadhimisho hayo kutokea. Itakumbukwa kwamba mwaka uliopita ilishuhudiwa ghasia wakati wa maadhimisho hayo katika eneo la Kayafungo kutokana na tofauti za mirengo ya kisiasa kati ya wafuasi wa Gavana Mung'aro na wale wa Aisha Jumwa.
Ningetaka tu kusema ya kwamba ama kuomba viongozi wetu wa kisiasa, tafadhali, hii ni shughuli ya kijamii na siyo shughuli ya kisiasa. Hatutaki aibu kama iliyotokea mwaka jana. Tunataka wanasiasa wote ambao watahudhuria tuheshimiane na tufanikishe hii shughuli. Hatutaki aibu ndogo ndogo za wanasiasa kuonyeshana ubabe kulingana na mirengo walionayo.
Nataka kuwasihi vijana wote tuweze kujihusisha na tushiriki katika Chenda Chenda ya mwaka huu.
Ningeomba tuweze kuhudhuria kwa wingi, wamama wenzangu, tuweze kuhudhuria ili tuone Chenda Chenda vile itakavyokuwa na tuone mila ya kitamaduni za Mijikenda na vyakula vyetu vya kitamaduni tutaweza kuviona siku hiyo.
Nikiripotia COCOFM, mimi ni Lolani Kalu.
COCOFM, ladhayapwani.